Hali hiyo inawapa wasiwasi hasa wanafunzi wa kidato cha nne, huku hawajui katika somo hilo watakachojibu.
Yaani inaonyesha kabisa kwamba hata kwenye mtihani wetu wa mwisho yani hatutakuwa na matokeo mazuri katika mtihani wa physics. Hata katika somo la chemistry na penyewe yani hapakuwa na maandalizi mazuri ya kusoma practical kutoka awali.
Physics inabeba combination zote za sayansi, na hivyo nisiposoma physics inaweza ikaniathiri mimi kwa kupelekea mimi nisiwe na uwezo katika masomo ya sayansi.
Upungufu mkubwa pia kwa walimu wa masomo ya biology na chemistry, ambapo kwa sasa shule nzima ina walimu wawili, huku somo la hisabati halina mwalimu, hali inayosababisha walimu wa masomo ya biashara kufundisha somo hilo.
Mzazi alikuwa anachangia kiasi cha shilingi 10,000 kwa mwaka ambacho kinaingia kwenye kifungu cha taaluma, lakini baada ya kuwa imesitishwa hii michango, I mean kwamba tukaingia kwenye programu ya elimu bure, tukawa tumeshindwa sasa kuajiri, maana ule mchanganuo wa zile pesa hakuna fungu ambalo linaturuhusu tuweze kufanya malipo kwa mwalimu ambaye ni wa kujitolea. Kwa hiyo tukawa tumeshindwa kuajiri walimu ambao ni wa kujitolea.
Changamoto hii inaweza ikawa ni sababu ya kuwafanya wanafunzi wasipende masomo ya science.
Na mpaka napoongea huu ni mwezi wa 5, wanafunzi hawajawahi kusoma physics, na hata mitihani iliyopita hawajawahi kuifanya kutokana kwamba tulikosa mwalimu wa kuweza kuitunga.
Kwa sasa halmashauri ya mji ina mahitaji ya walimu wa masomo ya science 225 na waliopo kwa sasa ni 74.
Tuna upungufu mkubwa wa walimu wa sayansi, lakini na upungufu mkubwa wa walimu kwa ujumla wake. Hii inatokana na kwamba kutokana na agizo la Rais la elimu bure, kumekuwa na idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanahitaji walimu pamoja na miundombinu inayoambatana na hivyo. Swala la walimu ni tatizo kubwa la taifa. Kwa hiyo hili linasimamiwa na serikali kuu, na kama mnavyokumbuka walisema kwamba tufanye mawasiliano na TAMISEMI kuangalia wanawezaje kupunguza tatizo hili la watumishi hasa upande wa elimu.